Mjue kiufupi mshambuliaji wa Ghana na klabu ya FK Egnatia ya Albania aliyepoteza maisha uwanjani akiwa na umri wa miaka 28 tu. Anaitwa Raphael Dwamena, mzaliwa wa Nkanka, Ghana. Amezaliwa Septemba 12 mwaka 1995 na alianzia maisha yake ya soka katika klabu ya Red Bull Ghana na kutimkia Red Bull Salzburg ya Austria. Baadaye Lustenau na kisha FC Zurich ambapo alifanikiwa kufunga mabao 21 katika michezo 21 na kujitangaza kama mfalme ndani ya klabu yake hiyo mpya. Kuhusu historia ya ugonjwa wake, Dwamena aligundulika kuwa na maradhi ya moyo mwaka 2017 wakati wa vipimo vya afya ambapo alitaka kujiunga na klabu ya Brighton ya nchini Uingereza, na baada ya kugundulika na shida hiyo uhamisho wake ulishindikana. Msimu wa mwaka 2020 klabu ya Levante kutoka nchini Uhispania walimsajili na kupitia msaada wa madaktari bingwa walifanikiwa kupandikiza kifaa maalum kwenye moyo wake ambacho kitaalamu kinaitwa Implantable Cardiovascular Defibrillator ama ICD, kifaa ambacho pia aliwahi kuwekewa mchezaji wa Manchester United Christian Eriksen alipopata maradhi ya moyo akiwa uwanjani mwaka 2021. Kifaa hicho kilikuwa kikiwasaidia madaktari wa klabu ya Levante kufuatilia vyema mwenendo wa mapigo ya moyo ya mchezaji huyo pindi anapokuwa uwanjani. Mwaka 2020 Dwamena aliachana na klabu ya Levante na kujiunga na klabu ya Vejle Boldklub ya nchini Denmark, lakini ghafla wakati akiwa uwanjani alishindwa kuzungumza na matokeo yake ICD ilionyesha kulikuwa na shida kwenye moyo wake, kitendo ambacho kilimfanya arudi tena nchini Austria, na safari hii alijiunga na klabu ya Blau-Weiss Linz ambapo akiwa uwanjani alianguka tena ghafla, lakini kwa msaada wa madaktari walifanikiwa kuiamsha tena ICD na Dwamena alipona japo mchezo uliahirishwa. Baada ya matatizo yote hayo, daktari bingwa kutoka nchini Ghana ambaye anaitwa Prince Pambo alimshauri Dwamena kustaafu soka kwani anaweza kupoteza maisha kutokana na hali ile ya kuanguka ghafla uwanjani. Ila Dwamena aligoma, na baada ya hapo Daktari Prince Pambo aliendelea kumshauri tena na tena aachane na mambo ya soka kwa kuwa matatizo alionayo ni makubwa zaidi, ila ilifika muda Dwamena akawa hapokei tena simu ya daktari huyo. Na mwanzoni mwa mwaka huu Dwamena alipata dili kwenye ligi ya Albania almaarufu kama Albanian Super League katika timu ya FK Egnatia ambapo alifanikiwa kurejea vizuri huku akifunga mabao 20 kwenye michezo 21 na kuipeleka timu yake kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Albania. Wakati FK Egnatia wakijivunia kuwa na mfumania nyavu huyo, Jumapili ya Novemba 11 Dwamena alianguka tena ghafla dakika 23 ya mchezo kati ya klabu yake ya FK Egnatia dhidi ya Partizan. Wachezaji wa pande zote mbili waliwahi karibu yake na kumzunguka huku wakiita watu wa huduma ya kwanza kwa msaada zaidi, lakini safari hii kifaa cha ICD hakikuweza tena kuokoa maisha yake. Dwamena alipoteza maisha akiwa na umri wa miaka 28 huku akiwa mfungaji bora wa Albania Super League akiwa na mabao 9. Baada ya kutangazwa kifo chake, Daktari Pambo na baadhi ya vilabu alivyowahi kuvitumikia enzi za uhai wake walitumia mitandao yao ya kijamii kutuma salamu za pole. Kwa heri shujaa uliyeamini kwenye ndoto yako ya kusakata kabumbu.